It's another positivity moment. Time for a positivity story. Yeah. Niaje, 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 niaje. Hope mko poa. It's another beautiful day maze. Nimetoka riding hivi kidogo kupiga zoezi tarara. Na nikafika hapa nikasema, mbona nisipige positivity quickie? Hapana. Mbona nisipige positivity story maze? It's been a while tangu niwapigie positivity story. Na leo nikasema, it's a beautiful day. Why not? Why? Why not? Ndio. Ndio mimi. Na nikasema wacha nikuje hapa. Hii maskan sijapiga story for some time. Nikasema wacha nikuje niwapige story kutoka hii maskan. It's been a while tangu nikuwe hapa. So ndo mimi ready to give you a nice positivity story. Ama vipi? Yeah. So leo kwanza na hope mmesubscribe. Subscribe muhimu, na mmetufollow kwa pages zetu. Mmenotice vitu kadhaa. Siku hizi tuko na positivity pass it on, na ni wasee kutuma mavideo zao with a positivity message, 1 to 2 minutes, say something positive that will pass it on to the next guy. All you have to do ni kuingia hapo DM na kututumia hiyo positivity message yako. Just a short video na sisi tutaishare. It's good to pass on positivity message from everyone around us. Ndio hizi messages zinaweza saidia wase wengine kwa society. Ama vipi? Yeah. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, positivity where bado tunafanya vitu zetu, Tunatengeneza merchandise kama kawaida. Saa hizi tunaanza kutengeneza mpaka madigaga, unaona kaa hizi zenye mi ride nazo, Tume get kutoka kwa boy fulani ametuwekea ka branding hapa, positivity wear za kuride, na pia tuna za kawaida. So pia miwani mnaweza chukua, mashati, mahoodie. Very soon tunaleta njumu. Very soon tunaleta njumu. So watch this space manze. Tunaleta vitu, tunaleta vitu. Positivity wear is global. Ama vipi? Yeah. Na nasema hope mmesubscribe, mko kwa pages zetu zote. Itakuwa muhimu mazee juu tunafanya hizi vitu pamoja, ama vipi? Yeah. Haya. Tuingie story ya leo ama? Mazee. Nasikia poa mazee, nimetoka kuride, so akili iko fresh na feel niko in a positive space. So twende. Ha? Leo nataka kuambia your time will come. Time yako itakam. Hata it take long aje. Time yako itakam. Time yako itakam. And sometimes kuna watu wenye watakupush wenye hata uexpect, wenye hata ujui. Na story ya leo ni hivyo, like time yako itakam, and sometimes kuna kuanga tu na ile unexplained ama unseen forces that push us forward. There are always unseen forces that push us forward. Na kwa historia ya leo kuna msee alisukumwa na msee mwenye hata hakuwa anajua. Na huyu msee hata hakuwa hampush, lakini ili happen. Na hivyo ndo saa ingine God work maze. Anagetingi wasee wana kupush hata wewe uexpect, lakini unasikia tu umepushiwa forward. Na umeachieve maze. And that for me is the story today. Time yako itakam, and sometimes there are unseen forces that push us forward. And those forces, we should always be thankful for them. Ama vipi? Yeah. Yeah, so tuende hii story maze. So the year is 2001. Kuna kijana alizaliwa pale hivyo Ecuador. Place fulani inaitwa Quininde.
I think Quininde ama Quinende. Hii place ni kwa fore hivi. Huyo msee alizaliwa huko. Eh? Alikuwa tu msee ako tu, hana pressure, anasukuma tu maisha venye inakam, anakasukuma, anakasukuma. Na kwa hii kusukuma alikuwa anapenda ball pia. Alikuwa anacheza tu ball, anacheza tu ball, anacheza tu ball. Hata hakuanga na maneno mob, alikuwa tu anacheza ball kujibamba juu that's what he could do. Eh? Alikuwa anacheza ball, alikuwa mnoma ball by the way, alikuwa mnoma ball. Hiyo ni kitu important. Lakini alikuwa mquiet, hakuwa na maneno. Eh? Na vile alicheza akamaliza chuo nini, venye alimaliza akaingia akakuwa professional footballer. Akajoin team fulani inaitwa Independiente del Valle huko hivyo kwa Ecuador. Lakini aliitwa juu macoaches walikuwa wanaona huyu msee ndio ako na talent, lakini tumweke tu hapa ni backup. Anakaa anaweza kuwa defender mnoma, lakini bado hajaiva. So msee alikuwa tu hapo mazee. Alikuwa tu backup, anacheza. Siku moja anachaguliwa kwa timu, ana warm tu bench pale. Siku nyingine hata hachaguliwi kwa timu. Unajua? Sasa wanaenda game. Siku moja anachaguliwa, siku nyingine hachaguliwi, lakini ako tu. Ako tu. Wanamuona, wanaona potential lakini hawampatii chance. Akakaa season mzima, I think 2021. Season mzima hata kucheza hata game moja. Ako tu. Maze, the next season tena ako tu. So bahati pia kuna, unajua sio kuchoka ma injury, akaanza kugusa gusa game. So anaitwa game, mtu anaumia, anaingizwa tu ile kujazilia mazee mpaka game iishe. Lakini hiyo potential ikaanza kuonekana. Ma newspapers ikaanza kusema huyu msee ako na ka talent mazee, hii game aliingia akaokolea team nini. So sasa akaanza kunotice talent yake. Na huko hivyo Ecuador, huko ma South America ndo ma players hutolewa, wale ma players wa noma noma. So pia yeye jina yake inaanza kuandikwa andikwa, lakini hayuko kwa wale potential. Na unajua kila time hiyo place ma scouts wanakaa kuona ma players, wanakaa wanaona ma players. So msee akaanza kucheza cheza, lakini bado hafiki ile potential. Juu leo atacheza, atasaidia, itaandikwa article, akae kama game tena 7 hachezi. So anapotelea tena. Lakini sasa hii timu yake Independiente Valle wakacheza, wakaenda kucheza sasa league, nini final ya season sasa. Hiyo game ilikuwa moto juu walikuwa wameachana na hiyo timu nyingine sina points mob. Na sasa hiyo game juu ni rivals huko hivyo kwao, mascouts wamekaa kutafuta talent, wamekaa kutafuta talent. So msee amejitokeza ameenda kucheki talent hivi, ametoka ameenda kucheki talent, ndio huyo.
So kocha akamwambia niaje buda,
Ameenda itabidi ucheze, yule defender mwingine haja manage kupona. Msee akasema, hey, sawa, hata mimi nitaingia tu nicheze. Akaomba akaambia God mazee, come through mazee, hii game mazee, ni game big, I hope tunaweza shinda ligi, lakini I hope pia naweza shine shine. Na nimekusha huko hivyo ndo ma scouts huenda. So scouts wameenda, wako huko wengi. So kuna scout fulani, huyu msee anaitwa Jerry Vineka. Msee anaitwa nani? Jerry Vineka. Huyu msee yeye amekaa mtu kupiga ma scouting zake na amepewa majina kadhaa za players, akuja acheki hawa players. Huyu msee wetu jina yake haiko hapo. Lakini sasa si huyu msee amekaa mkucheki ana kama anacheki. Jerry Vineka ni scout wa team fulani inaitwa Royal Antwerp. So amekaa anacheki game, anacheki game, anaona hao players wamepewa, anaona kuna potential. Lakini sasa kwa hiyo game ana notice huyu msee wetu. Anaona huyu boy anakaweza, huyu boy anakacheza. Huyu boy hako kama hata jina yake haiko hapa. Huyu boy kwani ni nani? Anangoza ma scout wengine, mko na huyu boy kwa rada, anasema huyu boy hatuko kwa rada, lakini huyu boy ameshika. Au msee akasema, ai dhuru, mimi sijatumwa kuangalia huyu boy, lakini acha nitafanya mambo yangu. Si akarudi hivyo kwao huko Royal Antwerp. Akaenda akasema ni aje? Ama players wetu 1 2 3, wako poa, wako poa. Lakini acha tu niwashow, nilienda huko hivyo na nikaona boy fulani. Huyu boy ni noma. Na mimi nawashow, siku moja huyu boy ata end up kuwa player mbigi sana kwa timu moja big hapa hivi Europe. Mimi siwaambii mchukue, lakini senye huyu boy atakuwa na tell success story yake, I hope mtakuwa kwa hiyo list. Juu msee ni mnoma. Mimi siwaambii mchukue, lakini nimeona potential pale. Sasa wakaona makocha wakasema kwani huyu boy ni nani venye anasifiwa hivi? Akasema haya, mlete tumpigishe trials. Huyo boy akaletwa Royal Antwerp. Kapiga trials, makocha wakaona yenyewe msee ako na potential, wakasema mwai. So akatoka huko Independiente akakuja Royal Antwerp mazee. Bado nikaseka pole kanyonge akana maneno. Season yake ya kwanza hapo Royal Antwerp hagusi game, haingii, Ako tu wale wasi wa kuwarm bench, msee akiumia ndo anapata chance nini nini. Akasema nini maisha gani mazee, nitawahi penya mazee, nini mbaya na mimi? I think niko talented lakini I give up. Akasema idhuru. Ule msee, ule Jerry anamcheki tu anasema ule boy mimi nimemuona, ule boy mimi namlike. Unaona ule scout anasema mimi najua huyu boy najua atakuwa kitu siku moja. Haya. So tena the next season msee akaanza. Sasa I think hapa ni 2023 hapa tu hivi. Msee tena akaanza kugusishwa magame, kugusishwa magame, kugusishwa magame. Ana come in kama sub nini. Vibe yake ikaanza tena kupiga. Kuna ka defender pale hivyo Royal Antwerp. Kanaelewa game, kana come nika one for the future, hivyo ndo anaitwanga one for the future. So anajaribu, anajaribu, anacheza, anacheza, anacheza. Akaanza kugrow, akaanza kugrow. Lakini tena anapotea tena magame kadhaa. So star yake tena ina fade. So huko hivyo kwao kuna hii League Cup, kitu kama FA Cup, hapa kwetu inaitwanga FKF Cup. Unajua kuna hizo ma cup cup zenye matimu zinacheza. So ikafika hiyo League Cup final yao, coach akamwambia niaje, huyu defender wetu hajapona ile injury yake. Si ukam tu uanze hii game tu tuone kama unaweza come through mazee, juu sasa tutafanya. Sasa man, nimepata chance, acha niingie tena. Akarudi pale akaambia God niaje, nimepata chance mazee, I hope nitakacheza, I hope nitaperform mazee. Akaingia hiyo game League Cup final mazee. Again big game, mascout wako hapo nini. Akakacheza. Akakacheza. Mazee wakashinda hiyo game. Clean sheet. Akakuwa man of the match mazee. Aye. Sasa ndo akanotisika akasema kuna defender pale hivyo Royal Antwerp. Noma. Au kama msee achezangi hakuna kwa defender mwingine mnoma kumshinda. Lakini msee ameonyesha potential. So akapata chance. Akaingia pale hivyo mazee. Mazee ma accolades nini, majina yake inasambaa, inasambaa. Frankfurt wakaona oh boy. Frankfurt pia walikuwa wametuma scout huko akasema oh boy. Noma. Huyu boy mazee akama. Huyu boy tunampenda. Huyu boy naona akiingia timu yetu atakuwa kitu mazee. Akaenda pale, hey, Royal Antwerp akasema wenyewe Frankfurt ni deal big, wewe enda, si tupate hiyo dope itatusaidia mahali, wewe enda. Sasa akatoka hapo mazee, akaenda Frankfurt mazee. Bundesliga. Kwenda pale Bundesliga sasa, unajua sasa amegrow, pia confidence yake imegrow, jina yake imegrow. Akaenda pale, alicheza full season pale Frankfurt. Full season. Mazee ana shine, ma accolades, jina yake inasambaa nini. Season moja tu, ai. Mlango ishagongwa tena. PSG mazee wakakaa wakasema, buda, tumeona huyu kijana tunamtaka, si ati tunamtaka kuwe number one wetu defend, lakini anza kuwaka backup tu pale. Sasa msee akachukuliwa tena PSG tena, akaenda PSG. PSG tena nini? Backup, kuwa mtu bench, kuwa mtu bench. Kuna madefender wa bigi kumshinda, kwani anaweza ingia tu team hivyo. Ako pale tu ana warm bench, lakini ana give his all, ana give his all. Hey! So PSG mazee wakapatana na Liverpool hapo hivyo Champions League. Ule defender wao kidogo hamstring inasumbua mazee. Akasema hawezi toboa. Coaches akamwambia, "Oe, kijana come. Juu sasa msee ameumia, come ufanye nini? Ukave mazee, cover for him." Kijana akaingia pale. Akacheza pale na Liverpool. Game akapatiana game kali. Hey, watu wanasema huyu defender ni nani? Huyu ndo amekuja kuchange game. Si kina Dembele, huyu ndo amekuja kuchange game, amefanya pale nyuma hawapitiki. Na ametokea wapi? Alikuwa player wao. Yeah. So alimsigning kutoka Frankfurt. Ai. How come hatujawahi muona? Ai, huyu hata amechanganya kina Arne Slot, anashindwa huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Sasa hata ma articles sasa huyu kijana sijui ametokea wapi, lakini yeye ndo amekuwa rock kwa hiyo defense. Huyu kijana ni nani? Sasa hivyo ndo kijana sasa akaingia pale. So hiyo confidence aliwa nayo game ya Liverpool, coaches hakumtoa tena. Hata kwa ligi sasa akaingia. Akaeka ule defender mwingine bench. Sasa yeye ndo alikuwa kusema, anakacheza, anakacheza, anakacheza. Na nini imehappen? Si God amewapeleka na wakawapeleka. Wamefika wapi? Champions League finali mazi. Kwanza semis pale wakicheza na Arsenal. Sasa wanasema PSG mbele ndio ni wanoma, lakini pale nyuma ni solid sana. Na ni juu ya huyu defender wao mazi. Huyu defender ametokea wapi?
Au kama hatujawahi muona, au kama hatumjui, au kama anakuja kusambaratisha tactics za matimu. Huyu msee ni mnoma, huyu msee ni solid sana. Na wakacheza hapo semis, wakachapa Arsenal, wakatoka hapo wakaenda finali. Ndio finali solid as a rock, wakachapa Inter 5-0 manze. 5-0. Ai, ai, ai. Sasa akasema huu defender sasa. Ni nani? Ndio kina Dembele tunawasifu hao wengine, hao ma midfielder wao, lakini pale nyuma kuna msee. Na huyu msee ndo solid, huyu msee ndo amekuwa rock kwa hii defense. Na huyu msee lazima tumpatie accolades zake manze. Na hivyo ndo akakuwa, yani akakuwa established. Tani wakasema huyu msee ni yani kila mahali.
Defender of the season.
Na kitu important ni pia pale Ecuador national team, Ilikuwa tu hivyo hivyo. Alikuwa tu bench warmer maze. Akaenda World Cup hata 2002 aliwarm tu bench tu maze. Lakini saa hizi venye hata anacheza ma qualifier nini hakosi. Sasa ni yule msee anapiga 90 sababu talent yake imerise tu. Na sasa anaonekana na anajulikana. Hey, story ya huyu boy inanibamba sana. Na nataka tulearn nini kutoka kwa story yake? Huyu boy alikuwa anajua yeye ni mnoma, lakini alikuwa anashindwa, mazee ni nini sifanyi? Na prove ya macoaches talent yangu, naoneshana, wananiita, lakini bado wananiweka kwa bench. Juu kulikuwa na walikuwa wanaonekana they are better than him. Lakini time yake haikuwa imefika. But more importantly, kuna wase wanakuanga tu behind the scenes wenye utusukuma. Na hao behind the scenes ni kaa God mazee. Ni kaa God ako behind the scenes anatusukuma kuachieve talent yetu. Na God atakam atusukume, si yeye mwenyewe utamuona, ni mtu mwingine atakusukuma, but atakuwa amewekwa hapo hivyo na God akusukume mbele. Huyu boy alisukuma na msee fulani anaitwa Jerry Vineka. Jerry Vineka alimtoa pale Independiente. Huyo ndo msee alikuja kuangalia ile game yao ya mwisho ya season, na alikuwa na list ya majina. Hakuwa na jina ya huyu boy, lakini yeye alisema huyu boy ni noma. Huyu msee mimi nawaambia tumchukue, otherwise tutakuwa tunasikia sifa zake na yet tulimuona na hakuna kitu tulifanya. Huyo ndo msee alikuwa ametumwa na God kusukuma huyu boy mbele. Huyo Jerry Vineka ndo alikuwa ametumwa kusukuma huyu boy mbele. So pia sisi tuna watu wenye tusukuma mazee. Ni ile tu saa ingine sisi hatujuangi. So nataka uamini siku yako itakam. Uko na talent fulani, jua siku yako itakam. Uko na kitu fulani unajua unaweza fanya, jua hiyo siku ya wewe kuifanya inakam. Maybe tu una need msee wa kukupush na hujui. Kuna boy wako anakuambia tu, wewe buda, enda ufanye hii kitu. Wewe unamdismiss. Hapana. Huyo boy maybe ndo ule ametumwa kukuambia inject, inject uende. Unaniget? Yeah, mazee. So tunaongelea nani mazee? Huyu boy kutoka huko Ecuador, eh? Ni defender mmoja mnoma sana. Alitoka Independiente, akaenda Royal Antwerp, akaenda Frankfurt na saizi anachezea PSG. Anaitwa William Pacho. Eh? William Pacho ndo mse tunaongelea wazee. Defender extraordinaire wazee. Kijana mpole, kijana mzuri, eh? Kijana ameelewa, kijana ni Champions League winner 2025 pale PSG. Lakini huyu kijana kama angepata tu hiyo word ya Jerry, na maybe angefika penye amefika. Jerry ndo alikuwa ule catalyst wa kumfungulia mlango. Jerry ni ule msee alisema, mi naamini huyu boy ni noma. Na wewe pia kuna mtu anakuamini huku nje. Usifikirie uko on your own. Keep doing your best. Eh? Achia God afanye the rest. Na God atafanya the rest through other people ka Jerry. Kuna Jerry kwa life yako ni ile pengine hujamjua. So just keep pushing. Time yako itakam. Ama vipi? Yeah, wazee. Hiyo ndo story ya leo. William Pacho mazee, defender extraordinaire. Big up to you, big shout out. Unafanya you're doing a good job, man. You're a good defender and your story is very, very, very inspiring. Ama vipi? Yeah. Mimi nimekafunga basi. I hope nimeinspire mtu na hiyo story. All the best. God bless. Mkuwe na siku poa. Keep pushing. Time yako itakam. And you have a Jerry who will push you forward pia. Ama vipi? Mimi nimekafunga mazee. Positivity always.
Peace.